Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Siku moja mara baada ya spika wa bunge Job Ndugai kutangaza kujiuzulu nafasi ya uspika, yako mengi sana yanayoendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari. Mojawapo ni hili andiko la Abasi Mwalimu. Binafsi nimevutiwa nalo na nikasema ngoja ni share nanyi wa Tanzania wenzangu kupitia Gilly Bonny Online TV, pengine kuna kitu kipya unaweza ukakipata. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ameandika barua rasmi kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kujiuzulu nafasi yake ya spika wa bunge. Katika taarifa iliyotolewa kwenye ukurasa rasmi wa bunge, Spika Ndugai ameeleza, na hapa ninamnukuu: "Naomba kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kuwa leo tarehe 6 Januari 2022, kwa maana ya jana sasa, nimeandika barua kwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM." Mwisho wa kunukuu. Kutokana na maelezo hayo ya spika, kuna swali la msingi hapa la kujiuliza: ni nani amemlazimisha spika kujiuzulu? Ili kufahamu aliyemlazimisha spika kujiuzulu, kuna haja ya kuifahamu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1997 inasemaje. Pia sheria namba 13 ya mwaka 1995 ya maadili ya viongozi wa umma, bila kusahau kanuni za kudumu za bunge toleo la Juni 2020. Kwa kutumia miongozo hiyo, tutamtambua aliyemlazimisha Spika Ndugai kujiuzulu. Tukitazama Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 84 ibara ndogo ya 7 kifungu H inaeleza kama ifuatavyo: Spika atakoma kuwa spika na ataacha kiti cha spika litokeapo lolote kati ya mambo yafuatayo. H. Ikiwa itathibitika kuwa mtu huyo amevunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Je, sheria ya maadili ya viongozi wa umma inasemaje? Tukitazama sheria ya maadili ya viongozi wa umma inaelekeza yafuatayo katika kifungu cha 6 na cha 8. Kifungu cha 6 kinabainisha hatua zinazoweza kuchukuliwa pindi kunapotokea mgongano baina ya maslahi binafsi ya kiongozi wa umma dhidi ya maslahi ya umma. Kifungu hiki kinaeleza kama ifuatavyo kuhusu maslahi ya umma: mara wanapoteuliwa au kuchaguliwa na hata baadaye, viongozi wa umma wapange mambo yao kwa namna ambavyo itazuia kutokea kwa migongano halisi ya maslahi au kuwapo na uwezekano wa migongano au kuonekana kuwapo kwa migongano. Lakini endapo migongano ya namna hiyo itatokea kati ya maslahi binafsi ya kiongozi wa umma na ya kazi zake rasmi na majukumu yake, migongano itatatuliwa kwa manufaa ya maslahi ya umma. Swali la msingi hapa ni hili: maslahi ya umma ni yepi hayo? Tukitazama ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza kifungu B cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1997 kinabainisha maslahi ya umma katika muktadha wa ustawi kama ifuatavyo. B. Lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Tafsiri ya ustawi wa wananchi kwa lugha nyingine ni maendeleo ya wananchi. Kwa kuzingatia lengo hilo la kuleta maendeleo kwa wananchi, serikali hulazimika hata kukopa ili kutekeleza miradi kama SGR ambayo inaenda kuchechemua uchumi na kuifungua nchi kibiashara. Kwa mantiki hiyo basi, huenda kwa kauli aliyowahi kutoa spika kuhusu mikopo kwa namna fulani inatafsirika kama ingeweza kukinzana na maslahi ya umma ambayo ni maendeleo ya wananchi kwa mujibu wa katiba. Kwa muktadha huo na kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha sheria namba 13 ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 inaweza kutafsiriwa kama ukiukwaji wa maadili ya viongozi wa umma. Kifungu cha 8 kimebainisha hatua mbalimbali ambazo kiongozi wa umma anaweza kuchukuliwa kudhibiti ukiukwaji wa maadili ya uongozi ikiwemo: A. Kumshauri kiongozi kujiuzulu wadhifa unaohusu ukiukwaji huo. Lakini je, ni nani aliyemshauri Spika Ndugai kujiuzulu? Hili ndiyo swali lingine ambalo linafaa kujiuliza. Jawabu la hili limebainishwa katika ibara ya 63 ibara ndogo ya pili ya katiba ambayo inasema Sehemu ya pili ya bunge itakuwa ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano ambacho kitakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano na vyombo vyake vyote katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa katiba hii. Sote tunakumbuka kuwa kabla ya uamuzi wa spika tulishuhudia vipande mbalimbali vya maelezo ya wabunge wakimtaka spika ajiuzulu, huku wabunge wengine wakiahidi kupeleka hoja ya kumwondoa spika madarakani kwa mujibu wa kifungu cha 158 ibara ndogo ya kwanza cha kanuni za kudumu za bunge sambamba na ibara ya 84 ibara ndogo ya 7 kifungu D cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa wabunge hao ni Lusinde maarufu kama Kibajaji na mchungaji Josephat Gwajima wa jimbo la Kawe. Kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya pili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sauti ya wabunge ni sauti ya wananchi, kwa sababu wabunge hao wamechaguliwa na wananchi. Hivyo waliomshauri kujiuzulu ni wananchi wa Tanzania kupitia kwa wawakilishi wao ambao ni wabunge. Hivyo basi, kwa kuzingatia ushauri huo wa wananchi na kutokana na uwapo wa tishio la kumuondoa madarakani ambalo wawakilishi wa wananchi walionyesha nia hiyo, Mheshimiwa Spika amejiuzulu kwa mujibu wa kifungu cha 158 kifungu kidogo cha 6 cha kanuni za kudumu za bunge ambacho kinabainisha wazi kwamba spika anayetuhumiwa anaweza kujiuzulu nafasi yake kwa kutoa maelezo ya kujiuzulu kwake bungeni kabla ya uamuzi juu ya hoja ya kumuondoa madarakani. Tuhuma zipi? Tuhuma za kukwamisha maendeleo ya wananchi kama zilivyoelezwa kwenye ibara ya 8b kwa jina la ustawi. Tukumbuke hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan siku alipopokea ripoti ya mpango wa kwanza wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko 19 Ikulu Dar es Salaam, alisema kuwa aliposema kidogo tu wananchi wakajibu. Hivyo kutokana na kauli ile, wananchi wameona kuwa labda alikiuka sheria ya maadili ya viongozi wa umma na hivyo walimshauri ajiuzulu, naye amefanya hivyo. Tukumbuke Mheshimiwa Spika mwenyewe aliwaomba radhi wa Tanzania wananchi siku alipofanya mkutano na waandishi wa habari. Hivyo basi, kwa mujibu wa katiba, wananchi ndio waliochagiza Mheshimiwa Spika Job Ndugai kujiuzulu, na ndiyo maana hata taarifa yake inasema anaujulisha umma, yaani wananchi. Asanteni. Wenu Abbas Mwalimu, yeye ndiye ambaye ameweza kuandika andiko hili, nami nikaona ni vyema nikashare nawe Gilly Bonny Online TV ili kuongeza maarifa zaidi. Nini maoni yako? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Kulike na kisha
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.